Ya, kwenye mchezo huo pia alizungumza ubora wa Pascal Msindo na tumeona mpaka Faisal alimtaja kwenye kikosi chake bora akamweka kachana na kina Shabalala ambao na wenyewe amekuwa bora kwenye misimu ya hivi karibuni. Zaka, unamzungumzaje Msindo wa Azam ambaye amekuwa bora zaidi kwenye msimu huu wa 2023-24 ukiachanisha na misimu ambayo nyuma kwa amekuwa akicheza Azam?
Watu wanamuona sasa hivi kwa sababu wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza na amekuwa zaidi. Lakini mchezaji mzuri unaweza kumuona mapema na ukasema huyu kama ataendelea hivi atakuwa bora sana. Mimi Msindo namfahamu muda mrefu sana. Tangu amekuja pale mtu mdogo. Msindo alikuwa scouted na Azam FC 2016. Akiwa mtu mdogo kabisa kwa Morogoro. Mdogo kabisa. Mtoto huyu kwa umri wake alikuwa hata hawezi kuchukuliwa kwa academy. Kwa hiyo ikabidi asubiriwe mwaka mmoja zaidi, mwaka 2017 ndo akaja kwenye academy yetu. So amekuja tangu 2017, yupo hadi leo namuona. Kutoka 2017 mpaka sasa hivi nazungumza kama miaka 7-8 iliyopita sijui. Ya mimi miaka yote namuona anabadilika, anakuwa akicheza nafasi tofauti tofauti. Unajua yule licha kwamba namuona kama beki wa kushoto, lakini yule alikuwa anacheza namba 10. Yule ni namba 10 huko tangu Juma kwa namba 10, makocha alikuja kumbadilisha na kumrudisha nyuma. Baada ya kuingia kwenye academy. So kipaji chake kinaonekana, na kitu kingine ni mshindani. Yaani Pascal hakubali kushindwa. Nini ni mshindani kweli kweli, ni mtu ambaye yule mimi namuweza. Yaani nyinyi mnaweza kama mnajadili hapa yule mimi namuweza na apiti kwangu.
Nasema hivyo.
Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkama mnajadili mnamuona kama kuna mchezaji mmoja mkali yule mimi yule apiti. Unajua na namtaka huyo. Na Pascal alicheza mechi yake ya kwanza ya ligi akiwa hajafikisha hata miaka 17. Mechi ilifanyika Dodoma dhidi ya JKT. Alikuwa na miaka 16, anakaribia kwenda 17. Yaani wiki ijayo ndio atafikisha miaka 17. Akacheza mechi yake ya kwanza. Na aliziba njia kweli kweli. Mpaka mtu anasema huyu mtoto ndio mechi yake ya kwanza ya ligi, una imagine. Kwa hiyo ametuonyesha kitu kizuri muda mrefu, na sisi tunafurahi kwa naye kwamba hii ni project ambayo tunaamini mtoto kama yule tutakaa naye zaidi ya miaka 10 ijayo kwenye timu yetu. So tuko safe kwenye ile eneo kwa miaka 10 ijayo endapo Mwenyezi Mungu atatia heri, atupa uhai na afya. Tuna project nzuri na yeye ni sehemu ya project yetu.
Kuna ofa za kwake ambazo kuna timu labda zinamhitaji kutoka pale Azam kwenda kwenye timu nyingine za hapa Tanzania?
So far haijakuja ofa yoyote kutoka sehemu yoyote kwa ajili ya Pascal. Haijakuja ofa yoyote na sisi tunaye kwetu hadi 2027 kwa sasa mkataba wake, na inshallah kama sio mwakani basi mwaka unaofuata tutamfunga tena miaka mingine mingi mbele, tuwe naye tu, tuendelee kuwa naye ili yeye a-improve kwenye mpira wake, awe regular kwenye timu ya taifa, na sisi kwetu atuendelee kutufanyia kazi, tuzidi kusonga mbele. Kwa hiyo tuna imani, tunamuona kabisa kwamba Pascal muda si mrefu ataimbwa zaidi anavyoimbwa sasa hivi.
Sawa. Bila shaka Azam ndio timu pekee ambayo imetoa wachezaji wengi kwenye timu yenu ya Azam kwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji takriban 7. Nyuma haikuwa hivyo Zaka. Tumeona pengine labda kutokana na ubora wa Azam kwa sasa hivi ndio maana imekuwa hivyo. Na unalizungumziaje hili wachezaji 7 kuitwa kwenye kikosi chenu cha Azam?
Tunarudi tu kwa kuwa sisi tulikuwa tunatoa mpaka wachezaji 12 miaka ya nyuma kabisa. Tulikuwa tunatoa wachezaji 12, 10, hivyo ilikuwa kawaida. Katikati hapa kidogo idadi ilipungua, kidogo idadi kwetu ilipungua na nini. Lakini wachezaji kuitwa timu ya taifa ni mwalimu anayekuwepo tu. Kwa wachezaji wazuri tu wanaweza kuwa wanaachwa. Wengi tu kwenye Pascal kwenye timu ya taifa kaitwa. Yupo?
Kimataifa?
Yumo? Pascal Msindo?
Hamna.
Hayumo.
So wanacheza msimu unaokuja kimataifa au sijakuelewa?
Nasema timu ya taifa ameitwa.
Ameitwa.
Ameitwa mara kwa sasa hivi ameitwa mara
Kwa sasa hivi akiwa na senior mimi ndio nashuhudia mara ya kwanza.
kwanza mwaka huu tu, kwani timu ya taifa unafikiri Pascal kacheza vizuri mechi iliyopita au mechi mbili zilizopita? Msimu mzima sasa vizuri. Lakini hakuwa haitwi. Adolf Bitegeko kaitwa sasa hivi. Ile kwa kwanza walioitwa alikuwemo. Sisi tunaamini kwenye timu yetu kuna wachezaji wengi sana hawaitwi tu. Yaani ni kwamba tu hawaitwi. Anyway, kwa sababu labda kuna mtu mwenye uwezo kama yeye yuko timu sehemu nyingine, au labda mwalimu anaona uchezaji wake au fit in kwenye timu yake. Hivi vitu vingine vinawezekana, lakini quality tunayo ya timu ya taifa. Yaani sisi timu yetu tunaweza tukacheza sisi mechi ikawa mechi ya timu ya taifa. Yaani sisi peke yetu tukaenda kuicheza mechi kuwakilisha nchi kama timu ya taifa. Tunaweza. Hiyo quality tunayo. Wachezaji wetu wengi hata walioko majeruhi kama wakina Bajana ni regular kwenye timu ya taifa hawamo saa hizi. Wakina Nado wale timu ya taifa wanacheza tu bila hamna shida yoyote.
Wachezaji wengi tunao kwenye timu yetu wanacheza timu ya taifa, lakini hawachezi kwa sababu kwanza timu ya taifa haiwezi kuitwa kwenye klabu moja tu na klabu zingine na zenyewe zinataka share ya kuitwa timu ya taifa. Jambo la pili, hata timu zingine zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo inaweza kama wachezaji watatu kwa nafasi moja, nyinyi mnaye, timu nyingine naye, timu nyingine naye. Kocha akamprefer wa timu nyingine akamwacha wa kwenu. Sio kwa maana hana quality ya timu ya taifa, lakini kaitwa mwingine. So sisi hakitushangazi sana, tunaamini kwamba tuna quality nyingine kubwa zaidi ipo imeachwa, na inshallah muda ukifika kila mtu atapata nafasi.
Wameshaondoka kwenda kwenye timu za taifa.
Ya, wameshaenda hata nje. Hata goalkeeper wetu ambaye ni kipa na mmoja wa Sudani, Mohamed Mustafa, naye alishaondoka siku moja tu baada ya ile mechi, tumerudi tu akaondoka. So hivyo wanaitwa timu ya taifa wote wanatakiwa waripoti katika wakati husika. Timu za taifa ziko chini ya vyama vya soka vya nchi. Na huwa zinakuwa zinakabidhiwa kwa makocha. Labda mchezaji anapoitwa timu ya taifa, kama ana udhuru, mwalimu anaweza kumruhusu kufika. Sasa mambo mengine ya kuripoti huko ni mambo mengine. Sisi kwetu tulitoa ruhusa baada tu ya mechi ya fainali. Ilikuwa ruhusa kila mtu kuripoti. Sasa kama hajaripoti huko ni swala la wenyewe huko. Mimi siwezi kujua. Lakini sisi tulishawaruhusu wote waondoke.
Wapo likizo wote sasa hivi, na maana kambi.
Ya, hata wale ambao hawako timu ya taifa wako likizo. Likizo ilianza tu baada ya fainali, siku iliyofuata. Tumecheza fainali tarehe 3, tarehe 2 tumecheza fainali. Tarehe 3 likizo ikawa imeanza. So watu wako likizo.
Zaka, wana Azam wanataka kufahamu, tayari Azam imekwisha ingia kwenye michuano ya kimataifa na mwakani rasmi inakwenda kushiriki, mipango ikoje kuhakikisha kwamba watafanya vizuri, lakini tumeona usajili ambao umeendelea kufanya, tutegemee kuona sajili nyingine zikiendelea, wachezaji ambao wataachwa na Azam kwa msimu huu na wale ambao wataongezeka, tulijue hilo pia.
Ya, wachezaji kuondoka na kuingia kwenye timu ni kawaida. So wapo wachezaji ambao kwenye timu yetu wataondoka msimu huu baada ya msimu kuwa umeisha kwa sababu mbalimbali. Mikataba imeisha, labda amekubaliana mkataba mpya hajawezekana. Vyovyote vile inavyokuwa, kapata timu nyingine, maisha mengine anataka kwenda kuangalia na vitu kama hivyo. So wapo watakaoondoka na wapo watakaoingia. Lakini wa kuingia tumeshaanza kuwatangaza. Tumeshatangaza wanne hadi sasa. Bado hatujamaliza.
Wa kimataifa au bado?
Watakuja, yani watakuja wa kimataifa, wa ndani, bado timu inahitaji watu. Kwa sababu hatujajua wangapi wanaondoka hadi sasa. So watakaoingia ni wa kuziba nafasi walioondoka. Subiri kwanza tuone wanaondoka wangapi, alafu tujue tunamaliza vyumba vingapi. Yani tunasajili timu ya kimataifa.
Tukiangalia kimataifa ambao wako mpaka sasa hivi wanafanya vizuri zaidi, sasa mpaka wanaanza kuwaza watu nani ambaye atatoka na muache mwenzake Zaka.
Kwanza nikurekebishe kitu. Mchezaji wa kimataifa ni yule anayechezea timu ya taifa. Ukisikia mchezaji wa kimataifa wa Tanzania ni yule ambaye kwenye timu ya taifa yupo. Anaweza kawa hajacheza leo, lakini huwa anaitwa, yani hajastaafu bado, kwa hiyo huwa anaitwa, anarudi, anakuja, anakuja. Huyo ndio mchezaji wa kimataifa. So wachezaji wa kimataifa sisi tunao wa ndani na wa nje. Hao wote wakina Musaji Mwaikenda, wakina Pascal Msindo, hao wachezaji wote wa kimataifa. Lakini kuna wachezaji wa nje. Hapo tunachanganya. Watu wanachanganya mara mbili. Wachezaji wa kimataifa na wachezaji wa kulipwa. Wachezaji wa kulipwa ni wale wote ambao wanacheza kwa mikataba. Wana mkataba kabisa wa kazi, yani kazi yake ni mpira, yani ndo kasaini kazi yake ni mpira. Huyo ni mchezaji wa kulipwa. Regardless anatoka wapi, awe anatoka nje, anatoka ndani. Mchezaji wa kimataifa ni yule anayechezea timu ya taifa, awe wa Tanzania awe wa nje, huyo wa kimataifa. Kwa hiyo Pascal Msindo wa kimataifa, Jibril Sila wa kimataifa, yani hivyo, jambo la kwanza. Sasa wachezaji wa nje, foreigners, ndo jina lao sahihi la kusema wachezaji wa nje, sio wa kimataifa, wa nje. Wachezaji wa nje tunao